Huyo ndio tunayemleta Mungu ambaye nakutangazia leo kwamba akiingia kwenye mambo yako lazima ufufuko uweko ndani. Akiingia ndani yako lazima mabadiliko yawepo, maana yeye ni ufufuo. Anasema kwani hamjui mimi ndio ufufuo wenyewe? Mara fulani anamuuliza wanafunzi wake, maana anasema yeye ndiye ufufuo, maana yake ni Mungu mwenyewe. Na mara fulani wanamfuata, anasema umesamehewa dhambi. Sifa za Mungu, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa hiyo kwa sababu ana uwezo wa kusamehe dhambi, huyo ni Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa hichi ninachokwambia, kwamba unapomtazama Yesu usimtazame kwa jicho la kawaida, mtazame kwa jicho la ndani zaidi, uone kwamba huyu ni Mungu mwenye mamlaka na uweza na nguvu. Maandiko yanamtaja yeye ndiyo baba wa mababa, simba wa kabila la Yuda, ndiye ambaye nakutangazia leo. Na unaweza ukashangaa kwa nini tunamsema kanisani. Mtumishi wa Mungu aliyetangulia hapa amesema kwa sababu kanisani pia wako wapagani, wako wapagani paga paga, wako watu ambao wamejivisha nguo za kondoo, wako humu, lakini leo tunawaletea habari za Yesu, wampokee Yesu ili alete mabadiliko kwenye maisha yao. Tunapozungumza habari ya imani, tunazungumza habari ya nini? Tunasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaamini katika roho, tunaamini rohoni, tunaamini kwa bila kuona. Maandiko yananiambia alikuwako mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu huyu aliambiwa jua linawaka kama sasa hivi unaambiwa hivi mvua itanyesha na watu wote wataangamia bila kuona. Kwa hiyo unaamini usivyoviona, na sisi hapa tunakuletea Yesu ambaye unaweza kumpokea kwa njia ya imani. Ila spika yangu leo haijakaa sawa. Yaani nahisi kama sauti au ni masikio yangu tu. Halo? Halo, yaani nahisi kama nawaumiza watu masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu acha nisome kitabu hiki hapa kwanza. Msomaji upo? Angalia kitabu cha Waebrania 11 hapo. Waebrania 11 hapo. Angalia kitabu cha Waebrania 11 hapo. Tusome kidogo maandiko haya. Waebrania 11, tuangalie mstari wa 8. 11, angalia mstari, au tuanzie tu kabisa mstari wa 6 hapo, 6 na 7 kwanza.
Waebrania sura ya 11 mstari wa kuanzia mstari wa 6.
Anzia mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani
Twende taratibu. Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza,
haiwezekani kumpendeza Mungu.
kwa maana,
Tulia hapo hapo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama huna imani hauwezi kumpendeza Mungu hata kidogo. Tuendelee msomaji wangu. Kwa maana nimepotea. Mike. Haya, twende.
Tarudia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye
Ndiyo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
lazima aamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hivi unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu? Unaamini kwamba yuko?
Amen.
Unaamini na hapa yupo?
Amina.
Unaamini anazungumza na wewe saa hii? Anakwambia kwa sababu pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima uamini Mungu yuko. Kwa hiyo uamini hata hapa Mungu yuko, na kwa sababu yuko anakwambia tunafanya mambo ambayo hayaonekani kwenye macho ya nyama, lakini tunafanya mambo ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Unaamini, na ukishaamini inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama hauamini kwamba Mungu yupo, hauwezi kumpendeza Mungu. Lazima uamini kwamba Mungu yupo. Sawa? Lakini ukishuka mstari wa 8 pale wa 7 unasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana, mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Vivyo Na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Wapendwa, imani yetu haki yetu inapatikana kwa imani. Kwa lazima uamini kwanza, na tumesema hatuamini kwa kuonekana. Yaani usisubiri mpaka uone, wewe amini katika ulimwengu wa kiroho kwamba hii imekuwa, na ukishaamini kwamba imekuwa tayari inakuwa. Lakini kama una mashaka mashaka, una wasiwasi, una hofu hofu, bado Mungu anasema hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa lazima ifike mahala uamini, na ukiamini inakuwa, lakini pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria, mvua hainyeshi, jua linawaka kali, halafu unasimama peke yako, Mungu anakutokea na kwambia hivi, tengeneza safina kwa sababu siku zinakuja nitaleta gharika hapa. Watu unaanza kutengeneza safina. Biblia inaniambia Nuhu alitengeneza safina miaka 100. Yaani fikiri miaka 100 unatengenezaga ni kama taira, ni kama mwehu, ni kama hujielewielewi, lakini watu wanakuangalia, jua linawaka, wewe unaendelea kutengeneza tu, unaonekana kama umechanganyikiwa, kama ambavyo sasa tunakuambia kwamba ujio wa Kristo umekaribia, lakini kuna mtu anaona kama tunapiga kelele, anaona kama hatuna timamu, kama hatujielewi. Hata Nuhu alisimama miaka 100 anatengeneza safina kwa imani, anaitengeneza taratibu. Unaambiwa walimsiaki, kuna watu walikwenda kujisaidia kwenye ile safina. Wewe unatengeneza, watu wanapeleka haja kubwa na ndogo mle ndani, lakini bado Nuhu hakukata tamaa, kwa sababu alikuwa anaamini, maana neno la Mungu ni nguvu, ni uhalisia, sio hadithi, yaani linaishi, linatenda. Nuhu aliendelea kutengeneza, kwa sababu kila mwendeaye Mungu lazima uendee kwa imani, maana imani ni tunasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayaonekani, ndio unaweza kuona hii kitu hakiwezekani, lakini ukiamini moyoni mwako Mungu anatenda. Ukiamini moyoni mwako Mungu anafanya, maana imani ni hakika, imani ni uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akatengeneza safina katika kipindi hicho chenye dhihaka, kipindi ambacho watu hawaamini habari hizi, kama ambavyo tunawaambia sasa hivi wanaona kama vile ni ujinga, ni ukengeufu, kwamba watu wanapiga kelele tu hawana la maana. Lakini nakutia moyo mpendwa kwamba ni lazima uamini. Kama unaamini kwamba Mungu yuko, ni lazima umwendee kwa usiwe na mashaka, umwendee kwa imani iliyo thabiti kwamba Mungu yuko na anaweza kufanya jambo kwa uhakika, maana ni Mungu aliye hai.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupenda.
Amina.
Ndio maana anakupa habari hizi. Lakini tumesema kwanza lazima tuwe na imani. Haleluya.
Ndio.
Uamini.
Kabisa.
Unajua imekaa hivi. Mfano wanapendaga kutoa sana. Yaani kwa mfano huyu bwana nikitaka kumdhoofisha kwa haraka, kwanza lazima nimuondolee imani ya kujiamini mwenyewe. Umeelewa hiyo? Na mimi Andrea nimewahi kupigana na watu kama wewe kama 30, lakini ndani ya dakika 3 wote ukawa wameanguka chini. Hivi wewe utahimili? Kwa hiyo ukianza kutafakari wale watu 30 ambao niliwapiga ndani ya dakika 3, moyo wako unatayarika, unapoteza kujiamini, unapoteza ujasiri. Lakini Mungu anasema ukiwa na hakika, manake na kutengeneza hali ya kujiamini. Haleluya. Lakini kujiamini kunakuja kwa ibada. Kujiamini kunakuja kwa kumcha Mungu. Unajua nafika mahali hata wachawi wanatupiga mkwala. Wachawi wanatupiga mkwala, tunawasema sema sana kwa sababu hata humu
Wamo.
wana ibada wale sio ya kawaida. Yaani unaumwa hauumwi. Ikifika saa 2 au saa 3, kama umeolewa au umeoa, inabidi umtoroke mmeo uende kwenye kiringi. Sio kwenda kuroga, unaenda kwenye kiringi kupiga ibada. Wanapiga ibada saa 3, wanapiga saa 4, wanapiga saa 5, wanapiga saa 6, wanagawana majukumu sasa. Wewe nenda kwa mama Mpaji, wewe nenda kwa mama Zuena, wewe nenda kwa nani. Wameshapiga ibada kwanza, wamefanya matambiko yao. Hawaondoki tu chapu na kwenda kuanza kuanga. Wanaanzia ibadani kwanza. Kwa na wewe ili uwe na nguvu ni lazima uwe na ibada na Mungu wako. Umwendee Mungu kwa ujasiri kwamba ninaamini katika yeye, ili akupe nguvu ya kusonga mbele. Unapomfuata Mungu amini yuko, na kama yuko anaweza kukupigania.
Kabisa.
Haleluya. Kwa hiyo kama huna imani wewe ni mwepesi sana, lakini kama unaamini katika Kristo lazima afanye. Barikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapomwendea Mungu lazima uamini kwamba yupo. Unapofanya jambo lolote amini kwamba Mungu yupo. Kile unachokiwaza amini Mungu yupo. Mungu anakuona, maana ni yeye yule ambaye alikuja kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaelewa wachawi hata mvua huwa hawaioni? Yaani hata kwenye mvua wanaenda, hata kwenye jua wanaenda, mbalamwezi wanaenda, giza wanaenda. Na hapo ameshinda shambani toka asubuhi mpaka saa 8 analima, kazi za mchana hizo amehangaika, na bado jioni amepika, ameosha watoto na vyombo ameosha, lakini ibadani haachi, anakwenda kwa ibada yao ya miungu ili apate nguvu. Kwa na wewe ili upate nguvu, kwanza lazima uamini kwamba Mungu yuko, anaweza kusimama, yuko pamoja na wewe, na ukishakuwa na uhakika Mungu anatembea pamoja na wewe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anachukia sana watu ambao wana hofu na mashaka. Hofu na mashaka. Maana hata maandiko anasema Petro alitembea, alipomwona Yesu akatamani, akasema Yesu, mimi natamani nitembee. Yesu akamwambia tembea. Akatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alipopata mashaka akaanza kuzama. Kwa mimi nakwambia leo usipate shaka, wewe amini tu kwamba Mungu yuko ambaye anaweza kukusaidia, kwamba Mungu yuko ambaye anaweza kukukomboa, yuko ambaye anaweza kukulinda na kila adui ambaye anaweza akasimama kinyume na wewe. Cha msingi wewe umemweka Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii usirekodi. Kelele kwamba tuko nyakati ngumu, unaweza kufikiri kwamba wanaopoteza maisha labda wao hawajielewi elewi, wanajielewa, lakini kifo kinakuja kama fumbo. Kifo ni fumbo, lazima ujiweke tayari. Mauti inaweza kukutafuta mahali usikodhania, inaweza kukukuta mazingira usiyotarajia. Hakutarajia kwamba anaweza akapoteza maisha mazingira hayo. Alimpenda mke wake ndio, lakini unaingia sababu unasema kifuani mwa mpumba anajaa hasira. Kuna roho yako katika mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye inapata faraja anapoangalia maandiko, anasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu anayeondosha yote. Haijalishi unapata mateso kwa namna gani, Mungu ameahidi kukupa suluhisho, ili msingi tu wewe uamini moyoni mwako kwamba yuko Mungu na uende kumwendea Mungu. Usiangalie anayeleta hoja ni nani, mwangalie Mungu wako aliyesimama pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hoja yangu ya pili ambayo nataka tujifunze pamoja ni mamlaka ya muamini ndani ya Kristo. Tunapokuwa na Yesu Kristo ndani yetu, tunayo mamlaka. Hivyo unajua wewe una mamlaka. Nimeanza na ushuhuda wa pepo. Jamani, Yesu anasema hata kama basi hamniamini, aminini basi hizi kazi zangu. Maana kama unaweza tu kuweka mkono kwa mtu umeona anagaragara, unasubiri sasa mpaka afanyeje ili uamini? Aminini basi hata hizi kazi zangu, mniendee mkijua mimi nipo. Niliamua tu kuja katika hali ya mwili, lakini baadaye nirudi mbinguni na akarudi tena katika hali ya roho, akaingia ndani yetu. Ndio huyo tuliyemsema Roho Mtakatifu. Hayo ni majina tu, lakini yeye ni yule yule. Maana anasema Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Mwimbaji wangu, tunainama tunasujudu kwa Mungu ni mmoja tu. Haijalishi tunamsema ni Roho Mtakatifu, tunamuita Yawe, tunamuita Zambe, lakini Mungu ni mmoja tu. Mungu yuko ambaye tunatakiwa kumwendea tena kwa ujasiri ili kusudi aweze kutusaidia. Haleluya. Msomaji wangu, hebu tuangalie kitabu cha Yohana. Angalia kitabu cha Yohana hapa. Angalia kitabu cha Yohana. Mamlaka ya Kristo, mamlaka ya muamini ndani ya Kristo. Yohana 14. Nisome tu mstari wa 12 hapo. Twende msomaji wangu.
Yohana 14 mstari wa 12.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, amini sadikini, kwa sababu ya kazi zenyewe. Tarudia mstari wa 12.
Ndiyo.
Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Amina, amina.
Jamani, mimi sasa nilikuwa najiogopa ogopa, sasa hivi nimeshaacha kuogopa. Ndio maana nasema hivi, kuna namna unapokuwa, yani kuna hatua unakuwa unaziendea. Yaani pole pole, huwezi tu kuanza na kukimbia. Yaani kuna vitu Mungu anakuwa anakupa mafunuo. Wakati nausoma mstari huu tena anarudia. Unajua utaposema amini, anarudia. Yaani kama tunaweza kusema asante sana sana sana. Anasisitiza hapa, anasema amini amini. Nafanya nini? Nawaambieni, yeye aaminie mimi, sawa, aniaminie mimi. Yaani ukishamwamini tu Yesu, basi kama Yesu una mashaka mashaka, basi hata kazi zake hizo nimesema, na kazi nizifanyazo na nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Amen.
Mzee Rosnas, unaielewa hiyo? Wakikuita kwenda kuombea pepo, wewe huendi kupigana na ile pepo. Wewe unajihami. Unaambia Yesu njoo mimi niingie ndani, unamuita Yesu, unaingia ndani, chui, unaingia. Halafu unaanza kupambana nalo. Wewe ni pole pole tu, wala sio kwa nguvu kubwa sana. Kwa jina la Yesu. Itaanza mbwembwe za kukutisha ili uogope. Na wewe unanikemea kabisa. Na wewe unaambia ndio, kama unaniona mimi ni wa kawaida basi Yesu akukemee. Yesu akukemee. Yesu akukemee. Maana haukemei wewe. Yesu anasema tuamini, ukishaamini Yesu anaingia ndani yako. Vitisho vya shetani ni vingi, lazima akutishe kwanza. Anaanza kuonesha dhambi zako hizo uzifanya mwaka 57 kwamba na wewe unajaribu. Wewe mwambie sawa, unaweza kuiona dhambi yangu hii, lakini niko ndani ya Yesu. Yesu akukemee. Napiga, natandika, naua, nachinja, na Yesu anatekeleza hiyo. Maana anasema niaminini mimi na kazi zangu, na mkishaamini mtafanya zaidi hata ya Yesu. Hivi unaelewa kitu? Biblia mahala fulani inasema kina Paulo ilifika mahala, yani wagonjwa wanakuwa wengi, Paulo anapita tu hivi, kile kivuli kinapogusa mtu, mtu anadondoka. Haufanyi wewe, kwa sababu wewe unapojitwisha ule mzigo kana kwamba wewe ndo wewe sio kazi yako. Anasema mtazifanya, naam, na makubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hiyo ni ahadi aliyotuahidia, na anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiliomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hafanyi kwa sababu ya wewe. Kwani umekamilika wewe? Mapungufu kibao. Na hapo ndio shetani anapokupigia bao hapo. Kwambia jana tu jirani yako amekuomba chumvi, alafu ananiambia pepo toka. Na kweli ukiangalia kweli ilikuwemo kidogo, nilitakiwa nimpe lakini sikumpa. Tayari unaona sikitika, unaanza kama sauti ilikuwa juu, pepo toka. Naanza pepo toka, alafu unakaa na pembeni, unaanza kuachia wengine waendelee kwa sababu umesutwa dhamira yako. Lakini ninakwambia hivi, wewe muite Kristo aingie ndani yako, maana yeye ndio suluhisho la mambo yote. Jiamini tu, ondoa hofu. Hofu na woga ndicho kinachotusumbua. Haleluya. Ukishaogopa tu tayari umehama kwenye msingi. Wewe jiamini. Tumepewa mamlaka.
Amina.
Tumepewa mamlaka. Sauti ya mamlaka tumepewa, lakini hatujui kuitumia. Mahala fulani kwenye Biblia, sikumbuki ni mstari gani, lakini unaweza ukaupata. Yesu anasafiri na wanafunzi wake, akasinzia, akasema na tuvuke ng'ambo. Akamwambia tuvuke ng'ambo, akaingia akalala kwenye sheti akasinzia. Zoruba ikaanza kuwatandika, wakaanza kuweweseka wanafunzi hawa. Wanamfuata Yesu, wanamkimbilia sasa, yeye Bwana Yesu, hauoni kama tunazama? Yeye alishasema na tuvuke ng'ambo. Maana yake yako ameshaiona ng'ambo tayari. Hapa katikati hizo ni mbwembwe tu, ni changamoto ndogo ndogo ambazo utapitia. Ndio maana nakwambia mateso mwenye haki ni mengi, lakini lazima tutashinda, maana Bwana atatuokoa. Haijalishi unapitia dhoruba ngapi, hayo ni mateso, ni mbwembwe tu. Yesu ameshasema na tuvuke kwenda ng'ambo. Analala usingizi maana amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaanza tena kuwaza hapa kama navukavukaje. Sio kazi yako ya kuvukavukaje. Barikiwa na Bwana. Sio kazi yako ya kuvukavukaje. Hayo ni mapito tu madogo madogo unayopitia, lakini ng'ambo tunavuka kama tu tutaamini kwamba tunaye Yesu moyoni, tumempokea Yesu, ametufanya kuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa na Bwana. Barikiwa na Bwana. Unajua Kristo wengi tumepigwa kwa hofu. Watu wamekariri kwamba ni mpaka tu uzini, ni mpaka tu ulewe, ni mpaka tu uibe, ni mpaka tu ujambazie kwa watu. Hapana, shetani amejificha padogo Sana amejificha kwenye hofu. Yaani lazima akutishe kwanza kwamba haiwezekani. Tena hata watu wako wa karibu wanaweza kukusaidia kukuzofisha. Anatumia watu wako. Mfano tu, mheshimiwa anaweza akasema hapa mimi na mpango baada ya miaka miwili nanunua semi. Naanza Elikana umeanza kuchanganyikiwa semi ya kwenye mahindi. Mahindi kabisa upate semi. Ushafeli wewe. Yaani wanaanza kukuzofisha na kweli ukianza kutafakari unaangalia na wanaanza kukuletea na picha ya babu yako hakumiliki hata baskeli, wanakuletea na picha ya bibi yako hakuwahi kumiliki hata kiwanja. Unaanza kuogopa mwenyewe. Hofu inakuja sema kumbe mimi jitihada zangu ni za mwisho hapa. Maana yako umetishwa. Hofu peke yake ndio inayotupa shida, lakini tumepewa mamlaka. Biblia inafika mahali inasema hivi, hamjui ninyi ndinyi miungu?
Ndio.
Hamjui kama ninyi ndiyo miungu? Yaani sisi ni mamungu wadogo wadogo, tuna uwezo wa kutamka vitu vikawa.
Amen.
Tumepewa mamlaka hayo.
Point, point, point.
Shetani ametupokonya hiyo kwa kutupa hofu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani hata kama uko katikati ya sala unaomba, kiki ukisikia tu bati imekanyaga, maombi yanakata. Wamekuja tena. Wewe nikwambia asante, njoni, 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 tuko kazini kwa sababu kuna ujasiri.
Ndio.
Wapendwa, vijana wanaweza kunielewa. Sisi tumeanza kuzeeka. Vijana wakienda kufanya mazoezi yao ya karate na ngumi na judo, si ndio? Wakabeba vyuma, misuli ikakaa vizuri. Sawa? Hata tembea yao huwa inabadilika. Anatembea amejitanua kwa sababu ana mazoezi toshelezi. Na kwa sababu ana mazoezi yuko vizuri, anajihisi ni mwenye nguvu. Anaona sasa haya mazoezi ninaonyesha kwa nani? Hivi nani nipambane naye? Unamfuata kama Amosi, hivi Amosi unanimudu wewe? Yaani hata kama hajakaa sawa anakula mtama. Lengo asimame, ujipime kwanza kwamba haya mazoezi ndio nafanya yako sawa, ninaweza kusimama kuendelea, nimejifunza hivi, tunaenda kuvifanyia wapi mazoezi? Kwa lazima utafute pa kwenda kupambana. Kwa hiyo hao tunawaambia waache waje, na ithibitike ya kwamba yuko Mungu katikati yetu, kwa sababu tuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waache waje ili ithibitike kwamba una Mungu. Kama una Mungu unaweza kutayarika. Bali kama mtumishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiogope. Biblia inasema usiogope, maana vita hivyo sio vya kwako. Maandiko yanasema na silaha, na kila silaha itakayonyanyuka juu yako haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekariri tu kwamba bana mpaka mimi nizini na mke wa mtu. Uoga ni dhambi. Usiwe na hofu, kuwa jasiri.
Yes.
Haleluya, haleluya. Nilikuwa naangalia filamu moja ya wanyama, nikawa naangalia simba, kila mmoja anatetemeka mbele yake, anatetemeka mbele yake. Lakini alikuja Masai mmoja na fimbo tu. Yaani simba inanyanyuka kabisa hivi, afu anaifuata kwa ujasiri. Mwisho wa yote, mwisho wa ile mechi, simba iligeuza na kufanya nini? Na kuondoka, haikumfuata. Nikajifunza nguvu ya ujasiri. Yaani ukiwa na ujasiri unasonga mbele, hata adui hawezi kukutisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno unaambiwa tu fulani ni mchawi, unahama mtaa. Mwambie fresh, tunaiweka ngoma hapa ili ijulikane Mungu wetu na Mungu wako nani yuko vizuri.
Amen.
Haleluya. Lazima uwe na moyo wa ibada ili Mungu aingie ndani yako akupe ujasiri na nguvu.
Ndio.
Haleluya. Yaani ukuta mwanamke amehangaika na mume wake, bado wako mabinti wanapambana, wametafuta maisha hata kiwanja hawakuwa nacho, wamejenga nyumba nzuri, wamepata mifugo, wamepata vitu vya kuweka, halafu kanakuja tu kadada tu kamejipakapaka mawanja mekundu mekundu, kana kuhamisha kwenye ndoa yako, na unasema haya kenyewe bado ni karembo, na wewe unakubali. Ambia hatoki mtu hapa mpaka kieleweke, kwa sababu ninao ujasiri. Hivyo unaelewa kinachokisema kwamba Mungu anataka ujasiri wako ili akuboreshe. Ukiwa dhaifu, na yeye anasema hafanyi kazi na watu dhaifu, hafanyi kazi na watu waoga waoga.
Kabisa kabisa.
Hivi hiki anakisema mtumishi anakitoa wapi? Msomaji wangu, hebu twende kitabu kimoja hapa cha Ufunuo 21:8. Hiki mtumishi anakisema anakitoa wapi? Na mimi nasema hebu twende hapa. Ufunuo 21 mstari wa 8. Usikie hapo ninaposema. Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8.
Amina. Yes. Wow. Ufunuo 21:8.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8.
Yes.
Neno la Mungu linasema, bali waoga.
Naam. Bali waoga. Hapo hapo tu mwanafunzi, usiwe na pressure. Unaona, ungekuwa darasani tunasema hivi. Tumie mfano gani mzuri? Hivi kina mama, ila usitaje humu, si ndio? Ukianza kuulizwa habari za watoto wako, hivi una watoto wangapi? Utasema, si ndio? 6, si ndio? Mfano 6. Ehe, mtoto wako 6 ni nani na nani? Kwa vyovyote unayempenda sana ndio utakayeanza naye. Ah, mwalimu amedanganya hapo. Chaguo la kwanza, first priority, si ndio? Lazima unaanza na kile kizuri, si ndio? Ukitaja zile sifa zilizo unaanza na kile kizuri, si ndio? Sasa na hapa Ufunuo inazungumza kwa habari ya uoga. In series zimeanza na waoga, bali waoga, kwa sababu Wakristo wengi tumekuwa waoga.
Ni sahihi.
Kinachotukamata ni uoga, hatuna ujasiri. Lakini nilikuwa naangalia television moja iko kule Zanzibar ya TH. Kwa waliobarikiwa kufika Zanzibar, kule ni Uislamu mwanzo mwisho. Lakini mtu anasimama pale anasema Yesu ni Bwana. Kafiri wewe nyamaza. Yesu.
Amina. Nawaambia.
Unaweza kwenda hata msibani, watu wanalala bila hata neno. Umeitwa msibani, halafu ni mlokole wa kikomakoma huko pale, unashindwa kutumia hata dakika 5 kwamba sasa wapendwa, kabla hatujalala acha tumwalike Kristo kwanza tulale vizuri. Unajua maandiko anasema hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, unaenda kwa sababu una ujasiri. Lakini inawezekana ujasiri wako ni hapa, ukitoka nje ya mlango imekwisha. Lakini leo nakwambia waoga wenye hofu hawataingia wapi? Mbinguni. Sio maneno yangu, endelea msomaji.
Bali waoga na wasioamini.
Waoga Na wasioamini. Wako watu hapa hawaamini. Wako watu hapa kanisani hawaamini. Maana tumesema imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini?
Yasiyoonekana.
Yasiyoonekana. Yaani unakuwa una hakika. Kwa mfano mimi hapa niko nahubiri, lakini nina uhakika nikitoka hapa naenda kula nyumbani. Yaani sijui kama kuna mkao, ila na uhakika nikitoka hapa naenda kula. Hiyo ndio imani yangu sasa. Kwa sababu ninaamini nikitoka hapa nikienda kwangu ninakula. Sio kwamba ugali nimeshauona, hapana. Hapana, nina uhakika kwamba pale ndani hapakosi unga, nikitoka hapa naenda kula. Hiyo ndio imani. Hivi unaelewa ninachokisema hapa? Yaani ni hivi, kwa mfano na shilingi 10,000 hapa, si ndio? Unajua nauli ya kwenda Biharamulo ni shilingi 3,000. Naingia ndani ya gari siulizi nauli, maana na uhakika watanipeleka. Nina imani nitaenda kwa sababu nina kitu tayari. Nina uhakika kwamba safari nitaenda na nitarudi.
Kabisa.
Watu hawaelewi hapa ninachokizungumza kwa habari ya imani. Imani lazima uwe na uhakika. Hata kama sio leo, kesho itakuwa.
Ndio.
Yaani unaanza ka huduma tu ndo kanaanza anza, si ndio? Halafu mtu anakuja anakuambia, hii sauti hii ukienda kwa Elikana studio hii utoboi. Sawa? Utoboi. Hivi ni sauti ya ngapi? Mbona kama ya 8 hivi? Wewe umeona kanisani umeimba hata hamna hata mmoja aliyeshangilia. Yaani wewe labda usubiri tu kwenye vikao vya ukoo huko utakuwa unaimbisha mapambio ya familia. Na wewe kweli kanazimia kwa sababu haujauona mwisho wako, hauna imani na yule unayemtumikia. Lakini kama una imani na yule unayemtumikia, unajua Yesu hapo ananivusha. Na wakati mwingine ni vizuri watu wakukatae kidogo, wasikukubali kidogo, ili uwe jasiri, upite katika mapito hayo, ili siku utakaposimama uonyeshe nguvu yako kwamba nilisimama.
Upate ushuhuda huo.
Yes, sasa niongezea kitu, anasema lazima upate ushuhuda. Uwe na pa kusemea. Wanataka tu kukubaliwa. Kuna mara utakubaliwa, kuna mara watakukataa. Tulikuwa pamoja siku ile tunaangalia yule mchungaji anahubiri. Unajua bana, hizi simu tukizitumia vizuri ziko vizuri. Unapiga kwenye mkutano pale, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa watu. Sasa kama hauna ujasiri, utakachokifanya ni kuangalia Biblia yako ilipo na spika yako, halafu unajifanya kama upo, kumbe unaondoka kwa sababu huna ujasiri. Lakini kama una ujasiri, sema Yesu ni Bwana, hata kama hajaponyesha saa hii, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ameshakwisha kuponyesha. Maana yake yuko vizuri, yuko tayari, amekwisha kutenda kazi. Maana katika macho ya kawaida ninaona. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu Uwezo wetu kwa kuwa na imani kali, imani ya kimungu. Hata dhoruba inapokuja, dhoruba hazina haja, zenyewe lazima zije, lakini umesimamaje? Wacha uoga, simama kwa ujasiri. Maandiko anasema, Gideon anasema hata wanaoonekana ni dhaifu waseme wao ni hodari. Hata kama unaonekana ni dhaifu, kataa. Mtu unaonekana dhaifu machoni pa watu, lakini anambia mimi sio dhaifu, mimi ni hodari, mimi ninasonga mbele, sio dhaifu, maana umembeba mwenye uweza na mamlaka, yeye anayeweka mabadiliko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Barikiwe. Haleluya. Unajua Mungu ana mambo ya ajabu sana. Mara fulani nikaenda, hiyo siweke kwenye mtandao. Katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa macho unaona ni kama kisichowezekana. Gari zilikuwa zinapaki pale, watu wanakwenda pale kutibiwa wapate dhahabu. Yaani magari yanapaki pale, ninavyokuambia hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Waoga. Ndio hoja yangu pale, waoga. Acha uoga, kuwa jasiri. Ndicho ninachopandikiza ndani yako. Kuwa nani? Jasiri. Ujasiri unasaidia. Haleluya. Kwa sikiliza ushuhuda mmoja, askofu wa TAG mkubwa kabisa, anasafiri anaenda Arusha, anafika njiani anakamatwa na askari trafiki tu wa kawaida. Alikuwa anashuhudia. Trafiki akawasimamisha, kwa nini mmekimbia mwendo mkubwa? Hapa ndipo kutembea spidi ya 50, nyewe mmezidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla kijana, tuache tu tunawahi, tuache tu. Nasema hapana, sheria inasema hapa nawapiga faini kwa sababu mmezidisha mwendo. Hapa ni pa spidi ya 50, nyie mmeenda zaidi ya spidi ya 50. Askofu akamwambia, unanijua mimi? Ambia mzee, wewe sikujui ila wewe unanijua mimi ni askari na namba zangu hizi hapa. Ila mimi sikujui wewe, ila wewe unanijua mimi ni askari kwa sababu nimevaa uniform na namba zangu za upolisi hizi hapa. Ase, hivi unajua tunaweza tukaongea na bosi wako ukapata shida. Akaambia mzee, hivi unajua amelaaniwa mtu amtumainiaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, alafu moyoni mwake hana Mungu. Askofu ameanza kuhubiriwa hapo. Sasa huyo unayemtegemea kumpigia simu, unaweza ukampigia simu saa hii ukaambiwa ameaga dunia, amefariki. Sawa? Ukajikuta unarudi kwangu tu hapa hapa tena, mimi naona kwa mtatuzi wa changamoto zako. Kwa hiyo usimtegemee mtu, wewe amini tu Mungu yuko, na kama Mungu yuko amini katika yeye, atakuvusha. Usiweke tumaini lako juu ya mwanadamu, maana mwanadamu anaweza kukuchanganya, mwanadamu anaweza kukupoteza. Haleluya. Usimwache Mungu. Jitahidi usimwache Mungu. Ni bora watu wakuache, lakini usimwache Mungu. Hakikisha una Mungu, kwa sababu Mungu akiumbika ndani yako anakufanya kuwa jasiri. Usimwache Mungu. Kubali hata wengine wote wakuache. Siku moja nikafundisha hapa, hata kama itafika mahala watu watakukataa, wewe usijikatae, kwa sababu unaye Mungu. Dunia nzima inaweza ikasimama kinyume na wewe, lakini kama unaye Mungu atathibitisha tu kwamba yuko Mungu ndani ya huyu mtu, lakini lazima uwe jasiri. Mwanafunzi wangu mmoja katikisimu akaniuliza hapa ndani, ambia bana, nimeambiwa nipeleke mchango wa kwenda kujengea makaburi na nisipopeleka ni changamoto kwenye ukoo, watanitenga. Ungekuwa wewe mwalimu wa katekisimu ungemwambiaje? Apeleke wakanunue ng'ombe mweusi asiyekuwa na doa ili wachinje siku ya ujenzi wa makaburi, au aache kupeleka ili ukoo umtenge? Wameniambia tu nitume hela hata kama nisipoenda. Wewe ungemwambiaje? Wewe ungemwambiaje? Sisi tuko darasani tunajifunza. Mwalimu, Biblia inasema amelaaniwa ambaye jirani yake kileo, si ndio? Babangu amekuja sasa, amesema anataka mzoga ikute pale, tumeiandaa, ninafanyaje? Utamwambia baba yako usimnunulie? Au utamwambia mnunulie tu, alafu sasa utajificha ficha, utakaa mbali. Utakaa mbali alafu si utamnunulia tu ni yeye. Kwani wewe unakunywa? Unatulia tu unamwacha. Aba sasa mimi nitamfanyaje sasa? Haleluya. Na watu Wanasubiri hapo mwinjilisti atoe majibu na mimi sitoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema bali waoga na wasioamini, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, sehemu yao ni wapi msomaji wangu? Umeshapafunika.
Tusome.
Rudia.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Waoga wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu Na waongo wote, na waongo wote.
na waongo wote.
Sio waongo baadhi, sio waongo nusu, waongo wote. Uko wapi? Aliko tu njia panda hapa roundabout, kumbe yuko Kasozi Bakaya. Waongo wote, mwambie Mungu nipe neema na rehema, nisaidie kusema ukweli, maana uko uongo mwingine hata usiokuwa na manufaa, uko uongo mwingine hata usiokuwa na faida. Uko wapi? Niko nyumbani nimelala, kumbe unavuna maharage, haiwezi kukusaidia. Na waongo wote, Mungu atupe neema kutusaidia, maana mahala pao ni wapi?
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya ngapi? Ya pili. Maanake hii hawaambiwi watu wa nje. Hii wanaambiwa watu walioko wapi? Kanisani. Kwa sababu wewe ukishaokoka unakuja kanisani. Lakini humo kanisani ni muongo, humo kanisani ni mzinzi, humo kanisani ni mchonganishi, muuaji. Yaani mdomo ni pepe na pepe na, yaani hutulii, ni watu wa kufitinisha tu. Wewe ukiona watu wanaumana ndio unaona raha. Maandiko anasema hiyo ndio mauti ya pili. Maana yake huko mwishoni liko ziwa la moto na kiberiti linakusubiri, na Kristo anautuma ujumbe leo, anasema kuwa imara, usiogope, kuwa shujaa, simama vizuri, tengeneza mambo yako, maana mauti ya pili ipo. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mambo mengine tunafanya pengine kwa kujua au kwa kutokujua, lakini Mungu anatukumbusha leo, jitahidi kukaa vizuri na Mungu wako. Ziko dhambi zingine wewe peke yako huwezi. Ziko dhambi zingine wewe peke yako huwezi, ni mpaka umwambie Yesu nisaidie, maana huu ni mwiba umening'ang'ania. Nisiposema uongo sioni fahari, nisipozungumza uongo sioni kuendelea, nikisema uongo ndio naona burudani. Lakini nimefundishwa leo kwamba iko ziwa la moto na kiberiti. Nisipofanya uzinzi sijisikii. Mke wa mtu umeolewa na mahali umetolewa, unaona si dhambi kabisa, unavua sketi mbele ya mwanaume mwingine na kanisani huko. Mauti ya pili na kusubiri. Na mimi leo nakukumbusha kwamba jitahidi kuwa na Mungu, maana ukiwa Mungu utaweza, lakini peke yako huwezi. Mpendwa, peke yako huwezi. Hivi unaelewa kitu? Unajua wa baba tumekuwa na majaribu hata kwenye macho. Inasema amwangaliaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Na hawa wanatuingiza matatizoni, wanatutamanisha tamanisha, wanatuzinisha zinisha. Lakini wale wake yule anayetengeneza makwazo hayo ni heri angefungwa jiwe na akatoswa baharini. Usisababishe vikwazo vikwazo. Kuna mara hata ukisimama mwenyewe unaona kabisa kwamba hiki nilichokivaa hakiko sahihi, lakini unaamua tu kwenda kuwachangaza watu, kuwachanganya wachanganyikiwe. Lakini Biblia inasema ole wako, ni heri ungefungwa jiwe shingoni ukatupwa baharini, kwa sababu unasababisha wengine kuingia katika uzinzi. Unajua Mungu alivyotuumba, alituumba hivyo. Ukiona nyama za mwanamke zinatikisika automatic, ndio sayansi inavyosema, lazima ushawishike, si ndio? Sasa mwanamke naye kwa kulijua hilo, unakuta amepiga mdenyelezo, alafu anapita karibu na wewe kabisa, lengo tu muangalie, akuhamishe katika uwepo wa Mungu, lakini anakuambia ni ole wako. Biblia ndivyo inavyosema, ole wako, ni heri ungefungwa jiwe ukatupwa katika vilindi vya bahari. Yuko kanisani lakini bado mtu ni mzinzi. Roho ya uzinzi imemng'ang'ania. Na mimi nakwambia bila Mungu huwezi. Bila Mungu huwezi. Ni mpaka umuite Mungu, uamini kwamba Mungu yuko, nisaidie. Hii dhambi imening'ang'ania, hii dhambi haitaki kuniachilia. Ninaiomba nguvu yako Kristo niweze kusimama kwa usahihi. Haleluya. Hivi unajua kuna watu anaweza akaamua tu. Yaani amekosa stori za kuongea. Anakosa mambo ya kukwambia, anakuja tu mama Zoe, nikwambie sasa ameshakosa cha kuzungumza. Anaanza anatafuta story.
Unajua nimemwona mwinjilisti sehemu alikuwa amesimama jioni jioni kama saa ngapi, amesimama sana, yaani nakwambia akitoka hapo sasa wanagonga na kugonga, ana raha moyoni, lakini amebumba, ameumua, wasingiziaji waongo. Halafu huyo ndio anayesema anaenda mbinguni. Mungu anakukumbusha liko ziwa la moto na kiberiti. Mpendwa, mwambie tu Mungu nisaidie, huu uongo usiokuwa na faida niachane nao, huu uzinzi usiokuwa na faida niachane nao. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wanaume, wanawake, yaani heshima ya mwanamke ni watu tusisikie skendo yako, tusisikie hadithi yako. Haleluya. Alafu wanaume nao wasiokuwa na adabu, akishamaliza mambo yake anakuja, Andrea, nikwambie mle hamnamo kila kitu. Kuna hamnamo wote. Unatembea uko mwepesi. Wanaume hawana siri kwenye hilo eneo. Yaani wewe hata ukimwambiaje kwamba yaani usije ukasema kabisa. Sema na mimi sisemi kabisa, afu naye anakuja ananiambia, unajua mwinjilisti bana, pale bana safi, lakini usiseme. Halafu na mimi nikawa nakuangalia na kuangalia, yani nilivyokuwa nasimulia, na mimi nakuangalia tu kwenye mizani ile naangalia, kumbe huyu woga yuko hivi, kumbe huyu ni hivi, kumbe huyu hivi. Yaani nakuona mwepesi, kumbe heshima ya mtu ni kujilinda, ni kujikinga. Kwa dunia leo ili onekane ni wa thamani, lazima utunze utu wako, lazima usimame vizuri na Mungu wako. Unakuta mtu yuko kanisani, wazinzi hawa tunazungumza kila siku hapa, lakini kwa sababu ameziba masikio yao, wazinzi hawa. Biblia inasema mahala pao ni ziwa la moto. Wakati mwingine mhubiri mmoja amehubiri juzi akasema hivi, mnatoa laana. Unajua kibiolojia Mungu alivyotuumba, angalau alikuwa anasema mwe na tofauti hata miaka 5. Wanaume wanakuwa mkubwa hapo kidogo, miaka kama 5 hivi, alafu huyu anakuja. Japo sasa tunaendelea mpaka tunakuwa tunalingana sawa. Lakini unakuta mama miaka 40, halafu unavizia kijana miaka 25, si unampa laana huyu mtoto wa watu huyu? Si unampa laana huyu? Halafu unasema unaenda mbingu ya wapi? Na hata kama ndio unatembea mbele za wenzako unasimulia kwa kujiamini kabisa kwamba nilikuwa nimetoka na fulani, kakijana kadogo, laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dakika zinakimbia, lakini acha tuendelee. Wazinzi na wasioamini, thamani yako ni hivyo ulivyo. Yaani thamani yako jilinde, tusipate skendo yako, yaani tukuone huko vizuri. Haleluya. Na ndio maana pengine haya unayosema unaweza kuona ni ya kawaida, maana zungumza wa hapa hapa, lakini angekuja mtu kutoka mbali ungesema ni bonge ya mhubiri huyu, hebu tumpigie hata makofi. Ni kwa sababu umenizoea, lakini hiki chakula ninachokupa nakwambia sio kiporo, acha kikusaidie. Kama umekengeuka ubadilike.
Amina.
Wachawi. Unajua tunapochambua neno wachawi, kuna wachawi, washirikina na waganga. Sasa wachawi ni wale ambao anaweza akaja kwako ni kama bundi chapu, alafu akageuka akawa mtu chapu, akageuka akawa fisi. Huyo ndio mchawi. Lakini wako washirikina ambao tunaambiwa ni kama 80%. 80% ni washirikina. Nataka nikaroge mume wangu, amekuwa mkali sana. Sasa nimpige yale matondogoso yale manini yale manore sijui mabundure yale wanafahamu Wasukuma. Wanakulisha. Yaani hata kama umekaa utafakari kazi za kufanya, wewe unashangaa ukikaa tu kwenye kochi unaona usingizi mzito unakuijia, unaanza kusinzia tu na kukoroma mpaka na udende unatoka kwa sababu umekula nore mpaka zikachanganyikiwa kichwani.
Mashuntama yale. Mabaya mno mashuntama.
Limbwata.
Yale mashuntama.
Yaani hata mtu onee huruma, wanakulisha tondogoso. Unajua matondogoso yale mapanzi yale yasiyokuwa na mabawa. Yaani maana yake wewe unaruka ruka tu hivi. Yaani unakuwepo lipo kama lipo, hujielewi elewi ili yeye mtu akupeleka anavyotaka. Lakini nasema wachawi ziwa lao la moto lipo na kiberiti. Na hii ndio mauti ya pili. Mpendwa, Mungu anakukumbusha leo.
Tena naweza kwanza kwa unajidai kwamba mimi sio mchawi, wanaozungumziwa hapa ni wachawi, mimi siendi kwenye ibada zao za usiku, lakini dawa zao unazitumia, dawa zao unazitumia, na Mungu anakuambia leo lazima ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe mtu wa Mungu. Jana mzuri kama yuko kwa Yesu sana. Haleluya. Ziwa la moto lipo. Sauti ya Mungu inakukumbusha. Naomba niende tena pointi nyingine ya nne. Inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Wapendwa, shetani lazima tumpinge. Lakini kanuni ya kumpinga shetani, ziko mbinu za kumpinga. Sawa? Ziko mbinu za kumpinga. Lazima kwanza uwe mtakatifu, halafu ndio ujitahidi kumpinga shetani, halafu na yeye atakukimbia. Lakini hapingwi kwa maneno tu, toka shetani, toka shetani. Halafu shetani akichungulia hivi anaona huna chochote, huna lolote, upo upo tu. Anasema mtiini Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4 mstari wa 7 anazungumza habari hiyo kwamba lazima tumtii Mungu, tumtii Mungu, tumpinge shetani naye atatukimbia. Kama haujamtii Mungu huwezi kumpinga shetani. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anazungumza habari hiyo. Kimeanza kile kipengele kile, mtiini Mungu. Tunaposema kumtii Mungu maana yake ni kumheshimu. Hebu kina mama niwape mfano huu hapa, uelewe Mungu anataka nini. Hivi pale pale mama Mariamu, una Mariamu alafu na nani mwingine? Una Fatuma, si ndio? Pole pole pole. Una Mariamu na Fatuma. Unawaita watoto wako wote wawili unawaweka pale. Unamwambia Mariamu na Fatuma, ninaomba Mariamu nifatie maji kisimani kule Lugaga, si ndio? Nataka maji ya kunywa Busota, naomba uende. Anasema ndio mama, ninaenda. Si ndio? Anachukua dumu anajizungusha zungusha nyuma ya nyumba, alafu anatulia. Huoni maji. Halafu unamuita Fatuma, Fatuma, naomba tufuatie maji Busota hapa, maji ya kunywa hayamo. Mariamu nani Fatuma anasema, mimi siendi Busota, ni mbali mno, jua linawaka, mimi siendi mama, siendi, yani mimi niende Busota huko na manyoka mchana hii, siendi. Anakataa. Halafu baada kama dakika moja unamkosa pale nyumbani. Halafu baada kama dakika 10 unamuona amekuja na maji. Nani anakutii? Nani anayekutii hapo? Aliyekataa kafuata, si ndio? Lakini sio aliyekubali alafu akufanya. Sasa Wakristo tulio wengi tunakubali Yesu ni Bwana, Yesu nakupenda kabisa, lakini ukiangalia moyoni unakataa kwa sababu haumtii Mungu kwenye maelekezo yake. Mungu anataka utii maelekezo yake. Ukishatii, haijalishi unaweza kuliona mtu hivi. Unajua kuna walevi kule mbinguni wataenda mbinguni alafu atakuacha wewe kanisani hapa. Umebweteka tu na kanisani huko kwa sababu umekuja kanisani ili ukipata msiba tuje tuendeshe ibada. Inawezekana hiyo ni lengo la mtu kwamba mimi najichanganya pale Kikomakoma. Pale Kikomakoma kuna waimba kwaya wengi sana wazuri, acha niende pale, naenda kutafuta demu. Humu kanisani wao waliokuja kwa malengo hayo, wao. Sasa hao wanamtii Mungu wao? Ehe. Inawezekana malengo yetu yametofautiana. Inawezekana lengo lako wewe umekuja kwa lengo jingine, pengine ili uonekane, pengine ili jamii iwe karibu na wewe, lakini mimi nakukumbusha leo ya kwamba ni vizuri umtafute Mungu aingie ndani yako, uamini kwamba yupo. Unapokuwa kanisani hapa, amini kwamba Mungu yupo na ukimwendea lazima afanye. Umtii Mungu kwanza, halafu kisha mtii Mungu unampinga shetani, halafu shetani anakimbia. Lakini kama haumwamini Mungu na haumtii Mungu, hata ukimpinga shetani, shetani hakimbii. Yaani machawi nyumbani kwako yatajengamo hoteli, yatajengamo guest, yatajengamo swimming pool, yatajengamo sehemu ya kuchezea volleyball. Yaani vitu vyote ataweka mle, ni gunguru gangara zimejaa mle ndani, kwa sababu huna kitu. Wewe ni mwepesi sana. Lakini mimi leo nataka kukupandikizia kwamba muamini Mungu yuko. Ukisema Mungu yuko, amini yuko. Usiwe na mashaka, usifanane na kile kizazi cha Nuhu ambacho waliambiwa gharika ipo, lakini wakawa na mashaka mashaka. Mungu anawaogopa, anawachukia mno wenye hofu, waoga ambao hawawezi hata kumshuhudia Kristo mbele za watu. Yaani ulokole wake ni wa kwake yeye tu. Haleluya.
Hivi mume wako ulishamwambia habari za Yesu? Ulishamwambia? Endelea kumwambia, usichoke, mwambie naamini tu na yeye ataokoka, kwa sababu akiokoka mambo yanaenda vizuri. Lakini sio unamuacha tu hivyo, endelea kumhubiria. Ibada njema ni ile inayoanzia nyumbani. Hata watoto endelea kuwafundisha, kwa sababu ukiamini kwamba Mungu yupo na anafanya, anaweza kufanya. Lakini usipomtii Mungu, shetani atakusumbua. Watu wanamwamini Mungu kwa mdomoni, kwa mdomoni, si ndio? Lakini moyoni hawana Mungu. Na Mungu anataka akae ndani yako. Yesu ikafika mahali akauliza wanafunzi wake kwamba wananisemaje kule nje? Haleluya. Hivyo unajua mama Mpaji, watu huwa waamini mpaka sasa hivi kama mimi nimeokoka, ila wameanza kuamini amini kwa sababu historia yangu haikuwa nzuri. Historia yangu haikuwa nzuri. Lakini mtu anakuchunguza, na mimi nakuruhusu na wewe endelea kuchunguza, alafu utapima mwenyewe kwamba hivi jamaa anachofundisha anakiishi. Maana wakati mwingine lazima tusimame vizuri. Sawa? Yaani matendo yako ya ushuhuda usiwe tu mdomoni, lakini uwe vizuri. Goodness. Mwanamke wa kukata kamba hapa alikuwa anatakiwa ajitahidi. Ajitahidi. Lakini sasa hivi Yesu alishabomoa meno yote. Yaani hata ukipita unaona nani nani hivi na kuona tu kwamba humu nao kila kitu. Hamna kila kitu. Ila miaka hiyo ukiona na meno unaona kama mkia wa kondoo kweli, mpaka unaona na macho yana nani, macho hayajaokoka unaona kabisa mpaka mdomo una nani. Na Yesu ametubadilisha. Mambo mengine huyawezi peke yako mpendwa. Huwezi peke yako, ni mpaka Yesu aingie ndani. Mtu anakufuata anakuuliza umeweza wezaje? Ni kwa sababu Yesu ameingia. Yesu akiingia anakupa ujasiri. Peke yako tu kusema mimi ninaweza, haiwezekani.
Ndio.
Na ndio maana Biblia mahali fulani ikasema hivi, ikimbieni zinaa. Yaani sio ya kubipu unasema tuko wawili tu humu na mke wa mtu hapa tunakaa tu, unajua Yesu anatupenda, mnasogeleana namna hii, Yesu anatupenda. Mara cheche zinaanza kupiga, unajua bwana Yesu naye anajua na mambo, na Yesu naye anajua. Ni kwa sababu hujaikimbia zinaa. Kuna mazingira lazima uyatengeneze ya kuikimbia zinaa. Haleluya. Mama umeolewa? Unasikia? Mama umeolewa? Nimeolewa lakini. Sasa lakini ya nini? Manake unafungua mlango mwingine hapo. Mama umeolewa? Nimeolewa lakini. Manake tayari kwa wale vijana wanaelewa kwa wenye D3, si ndio? Wale wenye D3 wanaelewa kabisa kwamba hapa kuna uwezekano, ngoja nivute nini? Kamba.
Ndio, kuna nafasi tayari hapa. Kuna nafasi nitaona.
Mama vipi umeolewa? Nimeolewa lakini. Haleluya. Haleluya. Majibu yako yanyoke. Yaani mtu mwenyewe kwanza anaanza kujiuliza kwamba hivi pale ninaanzia wapi? Hata akitafuta mtu wa kutuma kwamba wewe unataka nikutume kwa fulani, wewe pale. Pale. Anaweza kaja hata mgeni hapa kijijini anafika tu, aisee bwana unajua nataka mapumziko. Ya, mke wa fulani yule, tena saa 11 haitachenga hapo, ikicheka saa 11, saa 12 utamwona anapita hapa. Yaani maana yake wewe ni mwepesi, ni mrahisi, ni bisukuti. Yaani Mungu atusaidie sana. Utu wa mtu ni wewe kujilinda na kujiheshimu, lakini haya mambo huyawezi kama huna Yesu. Ni mpaka Yesu aingie aondoe hiyo kiu, akupe ujasiri wa kusema no, na ukisema no unaisimamia, na hata yule anayekwambia anakata tamaa, lakini ukisema no alafu no kunaangalia pembeni, hapana. Haleluya. Nimeolewa lakini hapo hapo kwenye lakini sasa panatengeneza gia nyingine ya kuanzia. Halafu huyo yuko kanisani, yuko kanisani. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo tunayakataa. Ukishampokea Kristo kuna baadhi ya mambo unakaa nayo mbali, unajitenga mbali nayo. Kwa sababu ukiyasogeza lazima utaanguka tu na utakuwa unafanya vya Samsoni. Roho Mtakatifu alishatoka, huna nguvu tena, unatumia tu uzoefu. Unasema huko mwenyewe tu, alafu tunakujua, tunakuwa tunakuangalia sema huyu naye.
Haleluya. Fika mahala uwe jasiri, maana usimame. Hata watu fike mahala waseme, wakushuhudie kabisa kwamba hapa liko badiliko, hapa liko badiliko. Liko badiliko hapa. Anabadilika polepole, anaendelea. Yesu wetu asifiwe sana. Yesu wetu asifiwe sana. Muda unakimbia kweli. Muda unakimbia kweli, lakini nasema tumtii Mungu. Na kwenye kumtii Mungu ni vipi hapo sasa? Kuna mambo mengi. Yaani hiyo point ya kumtii Mungu hapo kuna mambo mengi hapo. Hapo kuna mambo mengi. Unafanya madhambi yako kule, alafu ukija unaweza Yesu nisamehe, hata hujajuta. Yesu nisamehe, na kesho tena unarudi Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Jamani, ile roho tulipokea mara moja. Tulipokea mara moja, unatakiwa ilinde ile roho, pambane nayo. Usiache kaenda. Sijui wengine huwa wanakuwaje. Acha niseme mimi. Unajua bwana, kuna kakitu unaweza ukakafanya, ukajua kabisa kwamba hapa nimekafanya hakako vizuri, si ndio? Yaani hata ukiwa unaomba kanasimama kama mwibete, unaomba Mungu nisamehe, unakaona kanakuja tu, ulifanya haka. Mungu ni yaani shetani naye kukagandisha pale anakapiga pause yako wako. Unayumba huku ukirudi unakaona tu kale kale kamesimama, kama kung'ang'ania. Yaani kuja kupata amani ya moyo hata kwenye kuomba inaweza kukuchukua miezi. Sasa wewe unapata ujasiri gani? Unakwenda unavua sketi hapa alafu unarudi tena hapa. Oh ya, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Hapa alafu ukitoka tena kesho hapa tena unaenda, unafikiri kwamba watu hawajui. Hakuna siri. Hivi mnanielewa mama? Unajua nimekaza sana kwenye uzinzi hapa. Kwa sababu kwenye uzinzi hakuna siri. Hivi wewe mtu kama anaroga kwenye ulimwengu wa kiroho usiku anakurupuka mwenyewe, lakini wanakuambia huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Sasa wewe unaenda kuzini na mtu mwingine. Halafu mbaya zaidi unakuta kuna mtu alikuunganishia. Halafu unakuta tena labda Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuta mtu anakimbia. Anakimbia. Hey, mwinjilisti huyu hapo. Wewe jamaa hana gasi mimi hata wewe. Tabu ya nini? Sio umetaka mwenyewe.
Fanya tu.
Wakanishtaki mara fulani wakanishtaki. Mwinjilisti, punguza punguza misumari hiyo. Kuna siku bwana umenikimbizia ndege yangu imeshakula kila kitu nimeilipa. Yaani ukatiza tu mtaani ikapitia. Yes, maana moja ya lengo la kanisa kwanza ni kuwaleta watu kwa Yesu, alafu tukishawaleta watu kwa Yesu tunawapandikizia utakatifu. Alafu tukishawapandikizia utakatifu tunawafundisha uchumi, wanamiliki. Kwa hiyo mimi niko kwenye kazi yangu iliyosimama kabisa kwamba lazima nikufanye uwe mtakatifu. Japo mwenye kukufanya mtakatifu ni Mungu, na mimi kweli nikikukamata lazima nikutangaze. Haleluya! Haleluya! Wakati mwingine lazima upande kwa machozi kwa sababu unatudhalilisha. Leo kuna naambiwa wakati mwingine, wewe hivi kanisa lako, hivi kanisa lako. Hapana, tunakataa hapa. Wazinzi hapana. Tunakataa kwa hapana kubwa hapana. Hebu tusaidiane kusema hapana. Tusaidiane kusema hapana. Tusaidiane kusema hapana. Tunautafuta utakatifu. Haleluya. Wasije kutuua bure. Unaweza kukuta mke wako kweli wamemng'ang'ania hapo, ukapigana ukapigwa ukafa. Alafu unamwachia jamaa anaendelea. Maana ndivyo tulivyoumbwa. Mungu alitupa hiyo wivu, tuna wivu yani tunasema mchungaji kufundisha kabisa. Mwanaume alizike na kisima chake. Sawa? Cha kwako hicho hicho pambana nacho, safisha tu vizuri, pambana nacho. Misali inasema huko kwingine ni changamoto wapendwa. Ni changamoto wapendwa, huko nje ni kwa vile tu hatuoni, lakini kama tumekuwa tunaona ni changamoto. Mtu mmoja alifundisha juzi anasema tunajitumainisha penye hapana. Hiyo usiingize hiyo. Hivi anasema mama watoto tangulia kwanza, alafu ukinipa majibu mazuri na mimi ndo ta. Nini kama uko vizuri kuna shida gani? Sasa tu nini wamesema mjamzito tukapime twende. Lakini kumpeleka baba ni kazi kwa sababu anajua mapito aliyopita. Kuna mahala kama haelewi elewi Akaingia ndani yako, anakupa ujasiri wa kushinda. Japo hiki kitu wamama hawaelewi pia. Unajua wakati mwingine wamama wametuingiza kwenye shida. Wamama, ukimuona mwanaume ameokoka, usimwadhibu kwa kuokoka kwake. Yaani kwa kawaida sisi tumeumiwa kumiliki mengi. Hivi unaelewa hii kitu? Kumiliki. Sasa wewe usije kutuhukumu kwa sababu ya wokovu wetu. Ndio maana wewe huyo mume wako yule mlee vizuri. Ukiona ameokoka basi jua hivi amejinyima kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida.
Yaani amejikana kabisa.
Sasa wababa, singenipigia hata makofi. Au mimi anasema mimi yani ya kwangu tu peke yake. Yaani kuona ametulia sehemu moja maana amejinyima kwa kiwango kisichokuwa cha nini? Cha kawaida.
Kabisa kabisa. Yaani amejinyima.
Hivi unajua hata pilau nayo ina kifu, si ndio? Hata nyama ya kuku nayo ina nani? Kwa hiyo ukiona mtu amekomaa tu na nyama yake ya kuku hiyo, pia mpongeze kwamba hongera hata kwa hili. Sio nafika umenuna nuna, umekasirika kasirika, mdomo umeshauvuta namna hii, haujui hata namna ya kuweka mambo sawa sawa. Nakwambia mshukuru hata kwa hilo, mwambie Mungu asante, lakini sio yeye, kwa sababu Mungu ameingia ndani yake kumpa huo ujasiri.
Point kabisa baba.
Kuna mama kule wanajua kuongea. Yaani hata ukipiga chafya tu unasikia kwambia pole. Sawa? Umepiga chafya tu hapa mwambia pole. Halafu wewe huko anapaliwa hata maji, akipaliwa maji unamwangalia tu hivi, nasubiri sijui azimie hapo. Si unanielewa kinachokisema? Anakuwa amejidhiki kwa viwango vya juu. Kwa wakati mwingine mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante hata kwa hiki. Kwamba analenga hela, analenga huduma. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kina mama mtuweke kwenye ulinzi, mtuombee sana. Anapokwenda akarudi salama, mshukuru Mungu pia kwa sababu amemtunza. Lakini endelea kumwombea kupata ujasiri, maana maadui ni wengi huko nje ambao wanateka. Ndio maana utaona wababa wachache ambao wanamfuata Yesu, kwa sababu kule kwa kando kando ni mengi. Kwa hiyo endelea kupiga goti kumwombea asimame vizuri na kumwomba Mungu amtunze. Usipofanya hivyo, maradhi yatakuja tu. Madhabahu zile za kule nje atazitoa, atazileta tu ndani na mambo utaona hayaendi. Mimi sinaga wivu hata akija saa 7 shauri yake, si ni yeye mwenyewe. Sio yeye mwenyewe, ni wewe na familia yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi kulazimisha kubembeleza sana. Njia sahihi wewe ni kumwambia Mungu, Mungu msaidie mume wangu, pandikiza nguvu yako ndani yake, mtunze na kumlinda kila endako. Ninafunga kila miroho hiyo. Hivi niwe kumshuhudia nani? Sijui ni wewe, sijui ni nani. Lakini nilikuja kugundua baada ya siku kama mbili hivi. Yaani sikugundulia pale pale, kama siku mbili hivi. Nimeshuka yule mteremko, niko peke yangu kwenye gari. Naona mkono unapigwa cha. Sasa nile naambia mbebe huyo mtu. Nasimama, unaenda wapi? Naenda Biharamulo. Anaingia binti mmoja. Hapa wa baba tu ndo wataelewa. Nikisema mzuri, si ndio? Nikomee hapo hapo, si ndio? Mzuri. Haleluya. Haleluya. Lakini binti ambaye alikuwa ananisemesha semesha, yani napambana lakini anasemesha semesha. Unaona tu ile mitego ile mitego ile kwamba anaogopa, sio anafanyaje? Mengine sio ya kusema hapa, lakini nikagundua tu zile mbinu. Yaani nakuja kumfikisha kule, mambo ni mengi. Sasa mwisho kabisa nampigia jamaa yangu mmoja, tunamchekesha, namwambia, sasa leo nimekutana na jaribu, unajua nimekutana na hivi na hivi. Wewe nipe hiyo namba, nipe hiyo namba, nipe. Haleluya. Asema unaacha neema wewe, unaacha neema. Nipe namba hiyo. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba huwezi kushinda mwenyewe, ni mpaka Yesu akushindie. Kuna mapito mengine ni magumu sana, huwezi. Pengine unatamani ushinde, lakini Shindikana ni kwa sababu bado hujamweka Yesu. Huwezi kusema mimi mwenyewe ninaweza, huwezi bila Mungu. Ni mpaka Mungu aingie ndani yako. Akishaingia ndani yako anakupa ujasiri wa kusema hapana na inakuwa hapana. Lakini ukisema hapana kwenye mdomo hauwezi kusalimika. Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama hujamtii Mungu hauwezi. Haleluya. Eti na haraka zangu, na haraka za nini? Gesi tutalipa, nini nitalipa, nini na nini, nini nini. Hey. Jamangu mmoja alilaumu sana, akasema da, ndugu yangu, ndugu yangu, utakufa maskini wewe. Haleluya. Wamama hawezi kuelewa, ila wababa wananielewa. Yaani kwa namna gani nilipitia hayo mazingira magumu ambayo bila Mungu haiwezekani. Alafu ambacho kinanisaidia sasa hivi, Bwana Yesu asifiwe, zimekuwa nyingi. Inafika mara zinakusaidia. Kwa hiyo huduma nayo ni kitu kizuri, kwa sababu unakuwa unajiuliza wakati wowote kwamba hivi hapa nikifanya hivi inakuwaje? Siku moja nimebeba watu fulani wanashuka, naambia mtumishi wa Mungu akikoma koma ubarikiwe sana. Nikasema sasa hawa ningekuwa nimewaomba nauli kubwa hapa, hivi kweli mahubiri hapa yangeeleweka hapa? Unapomtumikia Mungu anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Jitangaze ni Mungu aongeze ulinzi, lakini ukijificha Mungu hawezi kuleta ulinzi. Jiweke wazi ni Mungu aongeze ulinzi. Yaani hapa ninachosema ninajilinda. Maana hata kama kuna mtu ananivizia vizia hapa anasema hii ili jamaa hili naweza nikakutaja na jina. Maana niko najilinda, ninaweka fence, ninaweka uzio. Maana nitaweza sababu yuko anitiaye nguvu.
Amina.
Niseme nisiseme? Hata humu wamo wanaonyatia waume za watu. Wanatafuta umoja, lakini mimi leo nasema Yesu aweke wokovu ndani yako, akusaidie ubadilike. Uzinzi usitajwe kamwe, uongo usitajwe kamwe, wizi usitajwe kamwe, uasherati usitajwe kamwe.
Amen.
Sema kwa jibu. Yesu asifiwe sana. Nikwambia Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kukulisha kipolo. Inawezekana wewe unaweza kukiona kipolo, lakini wako ambao wanasaidiwa, wako ambao wanapona sasa. Kwamba Mungu amelituma neno lake, na akishalituma neno lazima liwasaidie watu, liwafungue katika vifungo walivyofungwa. Ninajua pengine unaweza kujishangaa mahala fulani, nasema ninachotaka kukifanya sikifanyi, bali ninafanya nisichotaka kukifanya. Paulo anazungumza habari hiyo. Inawezekana kweli yako mambo ambayo unaona unatamani kabisa kuyaacha, lakini inashindikana kuyaacha. Lakini yuko Yesu aliyesema ukiniamini nikaingia ndani yako lazima nilete badiliko. Na huyo Yesu yuko hapa, huyo Yesu yuko hapa, tena yuko mahali hapa saa hii. Lengo ni akusaidie na misiba ambayo unapitia, lengo ni akukomboe na mateso unayopitia. Inawezekana dhambi hiyo haina msaada kwako, lakini imekuwa ikikusulubisha. Haleluya. Hivyo nafikiri ni kawaida kweli kwa mwanaume mwenye akili timamu unakwenda kubaka mtoto wa miezi 4, wa mwaka mmoja, unabaka mtoto wa mwaka mmoja. Yaani una akili timamu kabisa baba. Wanawake walivyo wengi na mimi unaweza ukaenda kubaka mbuzi, unabaka ng'ombe. Inawezekana mambo ni kama vinachekesha, lakini ni aibu. Na sio kwamba haya mambo hayapo, yapo yanatendeka. Ni kwa sababu shetani ameteka fikra zetu, hatuwezi kupambanua mambo, tunaenda mzobe mzobe tu, tunapelekwa king'ombe ng'ombe tu. Lakini ukimjua Yesu Kristo akafungua ufahamu wako, akaingia ndani yako, utakuwa jasiri, utakuwa imara, utasimama na utampendeza Mungu. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupe mistari hii hapa ikusaidie. Nakwenda kumaliza somo langu. Namaliza kabisa. Mungu anasema usiogope. Nakupa kitabu cha mwisho, namaliza kabisa. Nakupa kitabu cha mwisho kwa wale tu lakini ambao wamenielewa. Mungu ameyaona mateso yako, Mungu ameona changamoto unazopitia na anakuambia ondoka katika hofu. Ondoka katika hofu. Ni vile tu bado unaogopa, ni vile tu bado una hofu, lakini hofu ikitoka unayaweza katika yeye akutiae nguvu. Haleluya. Hebu niangalie kitabu kimoja cha Isaya. Angalia kitabu kimoja cha Isaya. Kitabu cha mwisho hiki. Kitabu cha mwisho hiki, Isaya 41. Sikia Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Isaya 41. Tuanzie mstari wa 9.
Yes.
Isaya 41 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
wewe niliyekushika
wewe niliyekushika. Mungu amekushika kukutoa kule nje, amekutoa kule akakuleta huku ndani,
toka miisho ya dunia, na kukuita toka pembe zake,
toka miisho ya dunia, na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua,
nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua, wala
sikukutupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuita kutoka kule mbali. Angalia, haujaja hapa kwa bahati mbaya. Mungu anakutengeneza polepole. Alikuita toka pande za dunia. Wako walioitwa kutoka kwenye uzinzi huko, wako walioitwa kutoka kwenye ulevi huko, wako walioitwa kutoka kwenye ukahaba huko. Amekuleta hapa ndani kutoka huko mbali, na anasema hakika hakukutupa. Mungu hajakutupa kukuleta hapa kanisani, ana kusudi jema na wewe. Lakini mstari wa 10 anaendelea, msomaji wangu, acha nisome mwenyewe. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Usifadhaike. Tena nakwambia usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Anajitambulisha kwako, anasema yeye ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Mungu anasema atakutia nguvu hata kama kuna majonzi na misukosuko unapitia. Anasema nitakutia nguvu, lakini anaahidi nitakusaidia. Lakini ukiendelea pale chini anasema naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Kama wako watu wanapambana na wewe, Mungu anasema watakuwa sio kitu, watakuwa makapi, wataangamia kabisa, tena watakuwa mbali. Lakini anasema utawatafuta wala hautawaona, utawatafuta adui zako wala hautawaona. Wale wapiganao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, mimi nitakusaidia. Mungu anazidi kukutia moyo, anakuambia usiogope, atakusaidia, atakushika mkono, atakusaidia. Lakini mwisho anaahidi huko, anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali. Mstari wa 15, nitakufanya kuwa chombo kikali. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia, chenye meno, nitaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Yaani ukisimama Mungu atakupa ujasiri. Magese huyu anayezungumza hapa asingeweza kwenda wapi mara Mbegete kule, asingeweza, nisingeweza hata kusimama Nemba. Nemba huko ndo tumeenda watembeza madisko vumbi, kama ulikuwa hujui. Kabla tujawa walimu tumetembeza madisko vumbi. Hao Wasukuma wanaocheza wanatingisha, tumewaona sana, tumetembea nao sana, tumezurura nao sana. Lakini leo mtu akikuona mpaka anashangaa, anasema hivi ni wewe niliyekuona toka mwanzo? Yaani mimi yule yule. Maana Yesu ameleta badiliko. Mungu akiingia ndani yako anakubadilisha, anasema usiogope, atakusaidia.
Amen.
Hivyo najua Mungu ni mwema. Yaani sasa hivi hata kule ofisini hawanitafuti Jumapili. Hawanitafuti kabisa. Washaanza kujua tena, wao wanajua mchungaji. Ah, huyu jamaa Jumapili huwezi kumpata. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe usiogope, Mungu anasema atakusaidia. Atarudisha huduma yako iliyokuwa imesinzia, atarudisha vipawa vyako vilivyokuwa vimekatishwa, atakutetea na anasema maadui zako hautawaona. Cha msingi ni kumwamini Mungu na kuamini kwamba Mungu yuko na yeye atakusaidia. Hebu simama kwa miguu yako hapo ulipoketi. Simama tu nikwambie jambo moja. Simama nikwambie jambo moja zuri. Simama nikwambie jambo moja zuri ambalo Kristo amelituma neno lake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu ni mmoja tu. Ukiwa umeinamisha sura yako chini, inamisha tu uso wako chini. Nikusihi tu fumba macho yako, maana hakuna kusachiana humu. Fumba tu macho yako vizuri kabisa. Inamisha tu macho yako vizuri, fumba macho. Na usimtazame Magese kama Magese. Tazama kama Shuka amesimama katika madhabahu yake na ameyatuma maneno haya ili akutane na wewe. Ameyatuma maneno haya ili akusaidie, kwa sababu wewe pengine unatamani kusaidika lakini huwezi. Ni kwa sababu tu ziko changamoto chache chache ambazo hujaziweka vizuri, lakini leo Mungu amelituma neno lake kwa ujasiri. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, yeye anayeona hata vilivyoko sirini. Mungu ni yeye yule asiyebadilika, ambaye anasema alikuwako, yuko na atakuwako milele. Yeye ni Mungu anayesema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini ataondoa yote. Inawezekana umetaabishwa na familia. Inawezekana watoto wanakudhalilisha. Inawezekana watoto wamekutenga mbali na uwepo wa Mungu. Inawezekana uchumi umekutenga mbali na uwepo wa Mungu. Inawezekana uzinzi umekung'ang'ania. Inawezekana uongo umeweka matuo ndani yako. Lakini Mungu ni mmoja tu ambaye yuko mbele yako kwa saa hii. Wakati huu tayari yuko anatembea kukusaidia, anatembea kukuhudumia, anatembea kukuhudumia. Anza kumwambia Mungu kwa sababu amekuona mahala ambako kuna shida. Mwambie tu Mungu mwenyewe, anza kumsihi Mungu kwa kinywa chako, maana aaminie na kukiri kwa kinywa chake ameokoka. Ukiamini na kukiri kwa kinywa chako umeokoka. Anza kumwambia Mungu ayaone mateso yako. Anza kumwambia Mungu aione shida yako. Anza kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu, maana yuko mbele yako. Amini yuko anakusikiliza. Sijaona watu wakimwambia Mungu. Sijaona watu wakiomboleza mbele za Mungu. Sijaona watu wakimlilia Mungu. Maana mateso mwenye haki ni mengi. Kwa sababu tumeliamini jina lake, lazima dhoruba zije, lakini yuko awezaye kukupa nguvu za kushinda. Maana anasema atakupa uwezo wa kushinda. Endelea kumwambia Mungu, maana mateso yako anayaona. Usikae kimya, mwambie Mungu. Usikae kimya, mwambie Mungu. Mwambie asante Mungu kwa sababu umeniona. Ni wewe Yesu unayesema utafunua maninda. Ni wewe Yesu unayesema unauchunguza moyo. Nani awezaye kuujua? Maana moyo na ugonjwa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Yesu, ninakuja mbele zako kama nilivyo, na moyo wangu uliojaa udanganyifu, tena wenye ugonjwa kufisha. Ninajinyenyekeza mbele yako ye Jehova Yesu Kristo mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Ninasalimu mbele za uso wako. Ninahitaji neema yako, ninahitaji nguvu yako, maana umesema tukiomba lolote kwa jina lako Kristo utafanya, tena utatuacha, maana uko tayari kutusaidia. Sijaona watu wakimwambia Mungu. Unajua bado kuna watu wamebeba nafasi zao, bado kuna watu wamebeba mali zao, kuna watu wamebeba mawazo yao. Mungu yuko hapa, nimekwambia Mungu yuko hapa. Zungumza na Mungu wako, mwambie Mungu, omba rehema, omba toba yako, mwambie Mungu, maana ziko shida ambazo zinakuandama, ambazo wewe mwenyewe kwa nguvu zako huwezi. Kwa nguvu zako huwezi. Unahitaji huruma ya Mungu, unahitaji huruma ya Mungu. Roho Mtakatifu afanyike msaada ndani yako, akukomboe na mateso, akutoe katika shimo la giza, akutoe katika mateso ya kukandamizwa. Yuko Mungu mwenye mamlaka mahali hapa. Roho Mtakatifu anazidi kutembea na aliona wingu la utukufu likishuka kuwasaidia kila mmoja kutana na neema hii. Neema hii isipite, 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 neema hii isipite katika jina la Yesu Kristo. Neema hii isipite, itembee juu ya watoto wako, wako ambao wameteswa na magonjwa, wako ambao wameteswa na magonjwa, wako ambao wameteswa na magonjwa. Neema hii Kristo isipite, neema hii Kristo isipite, neema hii isipite, neema hii isipite, neema hii isipite. Iko roho ya zinaa ambayo imetung'ang'ania, iko roho ya zinaa ambayo imening'ang'ania, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakutwisha fadhaa zangu, ninakutwisha misiba yangu, ninakutwisha mateso yangu, ninakutwisha aibu yangu, ninakutwisha kukataliwa kwangu. Ninakuja kwako. Inawezekana wengine wamenikataa, Lakini wewe Mungu bado unanipenda, ndio maana unanifuatilia, ndio maana unataka kuchunguza moyo. Unasema moyo una ugonjwa wa kufisha, moyo una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Ni nani awezaye kuujua? Yesu peke yake aliyeko mbele yako, Yesu peke yake aliyeko mbele yako anashuka kukuhudumia. Endelea kumwambia Mungu wako, imetosha sasa Yesu, imetosha sasa Yesu. Mwambie Yesu, imetosha kuteswa na roho ya uzinzi. Yesu, imetosha kuteswa na roho ya ukahaba. Niko mbele zako Yesu, imetosha. Ninauleta ukahaba mbele za uso wako e Bwana, ninauleta uzinzi huu mbele ya uso wako e Bwana. Baba, nasema imetosha, imetosha, imetosha. Yesu wangu nihurumie, imetosha kutumikishwa. Ninatamani kusimama kama wengine lakini siwezi. Yesu, imetosha. Niko mbele za uso wako e Bwana, ninakukimbilia wewe, maana umesema kukimbilia wewe hawatatahayarika. Mungu, niko mbele za uso wako, ninasema imetosha. Mungu uzima, mwita Mungu, maana yuko hapa, yuko kukuhudumia. Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu.